Na mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni mapitio ya magazeti. Tutaangalia yale ambayo yamepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Katika gazeti Habari Leo, tukianza nalo kurasa wake wa juu unasema kuelekea kikao cha CCM Jumatatu, JPM Mkapa wateta, Msekwa atia neno. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika habari picha akionekana Rais John Magufuli akijadiliana jambo na Rais mstaafu wa awamu ya 3 Benjamin Mkapa pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Philip Mangula baada ya mazungumzo yao Ikulu Dar es Salaam hapo jana. TFDA yakamata vipodozi dawa za milioni 72 zilizopigwa marufuku, na habari hiyo iko katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yatoa bilioni 3.2 miradi ya tafiti za elimu, na kwa kina habari hii ipo katika ukurasa wa 5. Baba aua mtoto wake kwa kusambaza kinyesi nyumbani. Kwa kina habari hii iko katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na ukurasa wake wa michezo wa gazeti la Habari Leo, Yanga wabanwa uwanja wa Uhuru, na Liverpool yapania kuiaibisha Real Madrid. Misri yajiandaa kwa kombe la dunia. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 31. Simba kuhamishia makali yake Kenya, ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo una habari hizo za michezo kwa kina. Na katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wake wa juu, siri uteuzi wa Pinda Makongoro, hii hapa. Muda wa Kinana kung'atuka umetimia, nafasi ya Polepole shakani, ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Amuua mwanaye kwa kujisaidia ndani, ukurasa wa 6. Na katika ukurasa wa 2, mikataba ya Songas kupitiwa upya, ukurasa wa 5, kitengo cha wagonjwa wa lupus kianzishwe. Na Kalemani amepatwa na nini, ukurasa wa 5 una habari hiyo. Yaliyomo katika ukurasa wa 6, majaji wa kuhamisha rufaa kesi za ugaidi. Na katika ukurasa wa 17, Donald Trump kigeugeu. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima anasema da wamepapasana, na hayo ni katika mechi ya Yanga na Ruvu. Simba siri nzito usajili, ukurasa wa 23. UEFA CAF waridhishwa maandalizi ya AFCON Under 17, ukurasa wa 27. Babu Tale atoka mahabusu, ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa juu anasema gonjwa la ajabu, wawili wafariki dunia, madaktari wa haha kulitafutia tiba, ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Mtoto wa Nyerere ashangaa Rais Magufuli kumpa uongozi, ukurasa wa 3. Mamia wanusurika kufa kwa mafuriko, ukurasa wa 10. Na wadaiwa elimu ya juu kukopeshwa, ukurasa wa 2. Yaliyomo katika ukurasa wa 2 pia, Jamhuri ya banwa kesi ya kina Kitilia, ukurasa wa 3, watafiti wa faidi bilioni 4.2. Na ukurasa wa 7, adaiwa kuwa mkewe kisha kumfukia. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Yanga hatihati nafasi ya pili, yalazimishwa sare na Ruvu Shooting, sasa kazi ipo mbele ya Azam. Simba yaenda Songea kamili. Na Vardy anasema Kane atakuwa nahodha bora, ukurasa wa 29, ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe. Nikikamata gazeti Mwananchi sasa katika ukurasa wake wa juu nasema DC amsweka ndani mwenyekiti wa CCM. Piga ua garagaza, serikali itatekeleza mradi wa Stiegler's Gorge Lugola, maneno yake hayo. Atuhumiwa kuhamasisha maofisa wa serikali washambuliwe, mwenyewe adai DC hataki kutii maagizo ya chama. DC aswekwa ndani mwenyekiti wa CCM. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na katika ukurasa wa 8, madumu 700 ya mafuta yakamatwa Zanzibar. Ukurasa wa 5, Makongoro atoa ya moyoni kuchaguliwa NEC.
Na katika habari picha hapa akionekana Rais John Magufuli akijadiliana jambo na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula baada ya mazungumzo yaliyofanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Korti yasimamisha amri ya kukamatwa Babu Tale. Na Party Caucus zamaliza makali hoja za wabunge. Kim Jong Un amtaka Trump muda wowote, ukurasa 29 na ukurasa 13. Kiba kuna ngoma nyingine tunasubiri. Haya. Na katika ukurasa wa michezo, Madrid na Liva vita vya wazoefu na chipukizi. Huu ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Sasa nikielekea magazeti ya michezo, nikishika gazeti Mwanaspoti. Katika ukurasa wake wa juu, Simba yamleta Katongo da. Na katika Yanga ya badili gia angani. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti, vita binafsi Ronaldo dhidi ya Salah. Salah sasa ni mapema na siwezi kusema nimefikia kiwango cha Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Mimi bado. Ronaldo anasema huwezi kunifananisha na Salah, bado hajanifikia, niko mbali kwa mambo niliyoyafanya. Liverpool kumnasa Fekir kabla ya kombe la dunia. Na gazeti Bingwa katika ukurasa wake wa juu, usajili VPL mamilioni ya Mo ya tikisa Yanga. Huyu ni Mohamed Dewji. Katika ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Azam ya panda dau kwa Salamba, ukurasa wa pili pia. Kichuya anza nyodo, gazeti hili la Bingwa linasema hivyo. Yanga Ruvu wapapasana Uhuru, ukurasa wa pili una habari hiyo. Chidi Benz ageukia kuokota makopo, ukurasa wa 18 wa gazeti hili una taarifa hiyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, siasa noma, bilionea Chelsea hatakiwi Uingereza, atimkia Israel. Ronaldo anasema Salah si saizi yangu, ukurasa wa 23. Liverpool lema ngoma mbichi, ukurasa wa 8. Aubameyang amchokoza Wenger, ukurasa wa 23. Alcantara Bayern bado utata tu. Gazeti hili la Bingwa ukurasa wake wa 23 una habari hiyo. Arsenal amvizia Javier Pastore, ukurasa wa 8 pia una dondoo hizo za michezo. Sasa nikamilishe mapitio ya magazeti na gazeti Championi katika ukurasa wake wa juu, Kichuya out, Kaheza in, Simba sema kazi imeanza. Striker APR afuata saini Yanga. Niyonzima asema jamaa anajua sana. He Kapombe ampeleka Juma Abdul Azam. Okwi apishana na rekodi ya Tambwe. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi, kuelekea fainali leo, Ronaldo agoma kufananishwa na Salah. Aubameyang anasema Arsenal ilidumaa chini ya Wenger. Pochettino aongeza mkataba Spurs. Na hizo ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti la Championi. Na mtazamaji, nakushukuru kwa kunifuatilia toka nilipokusomea taarifa habari, na nimemaliza kukupitisha katika magazeti na tumeangazia yale yaliyopewa uzito wa juu katika magazeti yote ikiwemo pia magazeti ya michezo. Nikukumbushe leo ni chungu cha 10 kwa wale waumini wa Kiislamu ambao wanafuata ile ibada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Naitwa Sofia Kilumanga, lakini pia baada ya mapumziko mafupi atakuja mwenzangu hapa Nuruddin Selmani katika mapitio ya magazeti ya wiki nzima. Na kutakia weekend njema na Ramadhan Karim.